Endelea kuombea watoto wako, eh? Mungu atakupatanisha na adui zako. Mama mwenye mtoto njoo. Mungu atakupatanisha na adui zako.
Prophesy.
Ndipo prophesy.
Huyu ni mtoto wangapi? Umezaa sana. Mara ya mwisho walikwambia mama na wewe acha tu.
Ndio.
Walikwambia mama, huyu mtoto tukikuona tena hapa leba. Kafurahi. We mwenyewe unasemaje? Unataka tena?
Hapana.
Kwa sababu huyu ulizaa kwa shida pia.
Ndio.
Ilikuwa ufe.
Ndio.
Wakati unataka kufa ulimwahidi Mungu kitu pale kitandani. Umekumbuka ulimwahidi nini Mungu? Mungu niokoe tu, yani nimuone huyu mtoto jamani, nikifa hawa wengine nani atawalea?
Ndio.
Leo si kwamba nilipewa mamlaka tu ya kufungua, nafunga pia hii kizazi wanatosha.
Ndio.
Hilo lilikuwa ni hitaji la moyo wako kwamba Mungu nisaidie nisishike tena, na kweli hao wanatosha.
Ndio. Ndio.
Amen. Baba yako yuko wapi? Baba yako unamfahamu?
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Mungu amemponya miguu. Hautakiwi kumtumia fedha kwa ajili ya matibabu kwa sababu ana imani.
Ndio.
Ni mtu anayemcha Mungu.
Ndio.
Huyu mtu mmebariki naye ndoa?
Bado.
Hamjafunga ndoa.
Ndio.
Ana mpango gani? Kila siku anachenga.
Ndio.
Kila siku tukamate kwa jina la nani? Wewe ambaye ni mgeni ukikutana na Nabii Olivia anakamata kila tatizo linaloendelea kwenye maisha yako. Hawa watoto wote ni wake, wengine sio wake. Sasa wewe unampenda, uko tayari akuoe kabisa, unaenda kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Usimtumie baba hela, Mungu anamponya.
Asante.
Na Bwana amejibu hitaji la moyo wako.
Ndio, amina.
Huyu ni wangapi? Na ni wa mwisho.
Ndio.
Sasa hivi unatakiwa kumtumikia tu Mungu.
Ndio.
Mungu ameshaandaa watu watakao kuinua ukishalea yule mtoto akishatembea.
Ndio.
Sasa hivi kila kitu chako kimeharibika.
Ndio.
Shida ni zaka.
Kamata, kamata.
Unatoa?
Hapana.
Sema kwa nguvu.
Hapana.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa kuwa mwizi.
Bwana, kuanzia leo nakataa kuwa mwizi.
Inatosha kuwa mwizi.
Inatosha kuwa mwizi.
Pigieni makofi. Hauna hela kwa sababu wewe haumpagi Mungu hela.
Ndio.
Hautoi zaka kwa Mungu.
Ndio.
Leo Nabii Olivia anakubariki.
Ndio.
Nenda ukawe mwaminifu.
Ndio.
Na Mungu anamponya baba yako, usiogope.
Ndio.
Nenda na amani. Shela lake linameremeta. Mwekeni chini. Kile kifungo cha watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanakukwaza, wanakuja wanakuumiza. Mungu ameamua kuingilia kati kwa sababu umekuwa mwaminifu. Ukienda Zanzibar, unafanya kazi wapi?
Stone Town ya boutique
Wapi?
mjini Zanzibar.
Ukifika Zanzibar, utakutana na mtu ambaye atafariji moyo wako,
Mlika, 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 mlika. Zoom, zoom.
ambaye atakupenda katika hali yoyote. Kama Mungu alinipa mme anayenipenda, anayenijali, na achilia hiyo neema maishani mwako. Kanisa, nyosha mkono kwake. Ameumizwa sana, amevunjwa moyo sana, amekatishwa tamaa sana, ameharibu maisha yake kwa ajili ya watu na wanamwacha barabarani. Lakini huyu Mungu anaweza, anatosha, ana majibu ya maswali yote. Anao wanaume wengi, anakupatia wa kwako. Baba, asante kwa sababu msichana huyu hatalia tena. Asante kwa kumpa zawadi ya kwenda kwenye ndoa.
Kila maumivu yaliyosababishwa na watu waongo, leo natamka amani ndani ya moyo wake. Nenda na amani.
Asante Yesu. Mako pase.
Uko tayari kusamehe watu wote waliokuumiza?
Zu.
Uko tayari kuwasamehe?
Prophesy.
Shika moyo wako. Uko tayari kusamehe? Simama. Uko tayari kusamehe? Uliwahi kuhubiri Injili? Samehe. Mume wako yuko wapi? Haujawahi kuolewa?
Shauri ashafariki.
Oh. Amekupa watoto, amekuachia watoto. Ni nani anakusaidia watoto?
Nawasaidia mwenyewe.
Usiwe na hofu. Hajawahi kumwacha mtu. Ni mwaminifu. Watasoma, watapata nguo za kuvaa, wataishi hata kama baba wadogo. Naona uchungu. Ameshindwa kusamehe kabisa. Tangu mume wake afe, hakuna mtu ambaye. Achia moyo wako. Achilia leo. Achilia leo. Achilia. Uchungu ondoka. Uchungu wa kufiwa, kuachwa, kutupwa. Achia moyo wako. Achia moyo wako. Achia moyo wako. Kanisa, nyosha mkono kwa huyu mama. Ameumizwa sana. Ameumizwa sana. Achilia leo. Achilia. Achilia. Samehe. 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 Samehe kabisa. Samehe. Mashemeji watoke, wajomba watoke, dada zake watoke. Familia yake yote leo inatoka moyoni mwako. Mwachieni mwanamke. Achia moyo wako. Heri ni jina. Achilia uchungu, ondoka. Ponyaji. Uponyaji. Achilia. Achilia. Achilia leo. Yesu anaenda kukuinua. Achilia. Wewe ambaye umeumizwa, mtoe huyo mtu moyoni mwako. Mtoe ili Yesu aingie. Mtoe huyo mtu. Simama dada. Simama, shika moyo wako tu. Mungu anao watu wengi wanaokupenda, anao watu wengi wanaokuwazia mema. Hawa mashemeji leo na watu wote waliokuachia watoto wakakutelekeza, wasamee, alafu watamuona Mungu wako. Watamuona nani?
Mungu yupo.
Yupo. Yupo. Ni baba wa wajane. Bwana Yesu ni mume wa wapi?
Wajane.
Hawaruhusiwi kumtesa mjane. Na tuma Mtakatifu kwao. Kila aliyekutesa, aibu unayoipitia iende kwenye maisha yako. Usilie tena. Hivi ulivyolia imeondoka huzuni moyoni mwako.
Amen.
Bwana ni mume wako kuanzia leo.
Amen.
Atakufariji.
Amen.
Nenda na amani.
Amen.
Nani amekuja naye? Nataka kumuona baada ya ibada. Nenda na amani. Mchungaji, mpe mkono. Njoo msichana. Ataishi, atainuka. Huyu mama atakuwa tajiri, mtamshangaa. Njoo. Njoo. Baba, asante kwa ajili ya msichana huyu. Naachilia uponyaji. Njoo na wewe umeumizwa. Huyu wa nyuma. Usilie tena. Wewe ambaye una maumivu makali ya moyo, una uchungu, Shindwa kusamehe, kimbia hapa mbele.